Taarifiwa kuwa jeshi la polisi mkoani Morogoro limethibitisha kumkamata Bwana Omari Selemani Mwanamtwa mwenye miaka 60, dereva taxi ambaye alikuwa anatafutwa kwa miaka 9 kwa tuhuma za mauaji ya abiria wake aliyefahamika kwa majina ya Ulumbi Stefano, mkazi wa Kihonda, manispaa ya Morogoro, tukio ambalo lilitokea mwaka 2016. Huyu hapa ni Rajabu Mokiwa na utajiri wa habari kutoka pale mkoani Morogoro.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema tukio hilo la mauaji ya Bi Ulumbi Stefano limetokea mwezi Machi 2016 katika eneo la Kasanga Mashambani manispaa Morogoro, ambapo mwanamke huyo ambaye alikuwa na ulemavu wa miguu alikuwa na mazoea kutumia gari la mtuhumiwa ambayo ni teksi, na hapa anaeleza.
Baada ya mwanamke huyo kutoonekana kwa muda, ndipo baadaye gari namba T 577 AQJ aina ya Toyota Corolla mali ya Mayasa Ali Hashim. Huyu alikuwa kwa sasa ni afisa elimu mstaafu, ni mkazi wa mkoani Tanga, lakini alikuwa akiishi hapa Morogoro. Lililokuwa linaendeshwa na huyo mtuhumiwa ambaye nimemtaja, ilikutwa imetelekezwa eneo la Msamvu kwenye kituo kimojawapo cha kuuzia mafuta ya magari na likiwa limesheheni damu kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo wakati wote huo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wema walikuwa kwenye ufuatiliaji wa marehemu pamoja na huyo mtuhumiwa. Lakini hatimaye huyu mtuhumiwa amekamatwa, lakini mpaka sasa Ulumbi Stefano ambaye ni marehemu hajaweza aidha mwili au yeye mwenyewe hajaweza kupatikana. Kwa hiyo hatua mbalimbali za kisheria zinaendelea kukamilishwa kwa ajili ya maamuzi, ikizingatiwa kuwa gari la mtuhumiwa lilikutwa likiwa na damu inayodhaniwa kuwa ilikuwa ya Ulumbi Stefano.
Aidha, Kamanda Mkama amesema kuwa jeshi hilo pia linawashikilia watu watatu ambao ni raia wa nchi jirani kwa tuhuma za kuiba fedha kiasi cha shilingi milioni 14 baada ya kuvunja kioo cha gari namba T 442 DGD ambalo ni mali ya Bwana Saidi Daudi Mfaume, mfanyabiashara na mkazi wa Forest Manispaa Morogoro, baada ya kuwa ametoka benki na kuegesha gari hilo nyumbani kwake.
Hii ilikuwa ni mali ya mtu mmoja anaitwa Saidi Daudi Mfaume, miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Forest Morogoro. Hao walifanikiwa kuiba kutoka kwenye gari la kwake lenye namba T 357 CWF ambalo walilitumia, ambalo walilifuatilia. Huyu mtu alitoka kwenye mmojawapo ya taasisi za kifedha kwa maana ya benki kuchukua kiasi cha pesa na alihifadhi kwenye gari. Kwa hiyo hao walikuwa kwenye hilo eneo wameegesha, walifuatilia, walikuwa wana gari la usajili namba T 442 DGD aina ya Toyota Max, Toyota Mark X ambaye naye tumeikamata, tunaifuatilia, hatujatambua mwenye nalo. Kwa hiyo walifuatilia kutoka kwenye eneo la benki alipotoka na akaenda kuegesha kwenye makazi yake. Baadaye watuhumiwa walifanikiwa kuvunja kioo cha pembeni ya gari hilo na kuiba kiasi hicho cha pesa ambacho ni shilingi milioni 14.
Kamanda Mkama amesema kuwa jeshi hilo linawashukuru wananchi wote wema ambao wanaendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa sahihi na muhimu kuhusu uhalifu, hasa katika wakati huu wa ibada za toba na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mfungo wa Kwaresma. Kutoka hapa mkoani Morogoro, mimi ni Rajab Mokiwa wa EATV.
Shukran sana Rajab Mokiwa kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, nikikutoa sasa mkoani Morogoro.